Huyo chinja, akakatwa kichwa. Wanafunzi wakaenda wakamchukua Yakobo. Walipomchukua Yakobo wakagundua alikuwa pia na karama ya maombi. Miguu yake ilikuwa kama magoti ya mbuzi. Mshaikuona magoti ya mbuzi? Ndio wale walikuwa wanakesha na Yesu mlimani usiku kucha, mlimani wanaomba mpaka macho yalikuwa mekundu kwa kukosa usingizi. Bwana asifiwe sana. Akazikwa. Akauliza ni nani mwingine? Mwingine sasa ni Petro. Ndio akamkamata Petro. Kanisa likaomba, kanisa likaomba, malaika akaja, nchi ikatikisika, Petro akaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huyo ndio CV ya Yakobo. Wale ndio waliofaulu ule mtihani vizuri. Mwingine aliyefaulu ule mtihani ni Yohana. Huyo Yohana yeye ni mtume wa kiupatanishi. Zamani alikuwa anaitwa mwana wa ngurumo pamoja na kaka yake Yakobo, lakini baadaye ndiye aliyeandika upendo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Upendo. Ni kipenzi cha Bwana, anaitwa ni yule malaika, ni yule mwanafunzi anayependwa na Bwana. Yeye ndiye atakayekuwa wa mwisho kufa miongoni mwa mitume ili kukamilisha misingi ya kanisa la awali. Ni mtume wa upendo, rafiki apendwaye na Kristo, lakini amemwonyesha Yesu pia kama mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Huyo Yohana yeye alikuwa ni kipenzi cha Bwana na Yesu akamwachia aishi maisha marefu. Kwa sababu gani? Yeye alikaa katikati ya Agano la Kale na Agano Jipya, huku mwanafunzi anayeelewa umuhimu wa sheria, huku ni mwanafunzi anayeelewa Injili. Kwa hiyo amekaa katikati. Mungu akaruhusu akae muda mrefu ili ushuhuda huo ukamilike. Bwana asifiwe sana. Ni mwana wa ngurumo, lakini pia ni mpatanishi. Bwana asifiwe sana. Miongoni mwao sasa Yesu mwenyewe ndiye kilele cha ufunuo. Katika hao mashahidi watatu, Yesu mwenyewe yeye ni mwamba na ni jiwe kuu la pembeni ambalo huitwa pia Baba. Ni mwamba uliopigwa ili kutoa maji ya wokovu na uzima. Bwana asifiwe sana. Damu na maji, alipochomwa ubavuni, damu na maji. Haleluya. Ni mwamba ule waliounywa jangwani, roho aliofuata. Na ule mwamba alikuwa ni nani? Kristo. Ndio Wakorintho wanavyosema sura ya 10. Kwa hiyo napohitimisha hapa anasema ni mwamba ambalo kanisa lote la mataifa ya ulimwengu waliomkubali hujengwa juu ya neno lake, na hivyo mafuriko na mvua hazitalitikisa, lakini waliomkataa na kumdharau wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao mashahidi wa duniani walioshuka kutoka mbinguni ni mashahidi wanaotoka mbinguni juu ya mlima mtakatifu, mashahidi wa mbinguni. Huyu ni Elia. Walisema Yesu ni nani? Ni Elia. Elia aliyepaa anarudi kumtambulisha Yesu Kristo nabii mfalme. Na hivyo Elia anaunganisha majina yote ya Mungu, manake Eloi Yahwe, yani Mungu ni Bwana. Haleluya. Ni nabii aliyebeba majina yote ya Mungu yanayohusu hukumu ya haki kwa utekelezaji wa sheria Elohimu na rehema kwa ajili ya urejeshwaji wa taifa Yahwe. Alihudumu na kuamurisha kipindi cha uasi zama za mfalme Ahabu na mkewe Yezebeli, hata katika matengenezo ya taifa kumrudia Mungu. Katika tukio la mlima Karmeli mwishoni mwa huduma yake Elia alipaa mbinguni kwa gari la moto na farasi wa moto ili kuwakilisha kizazi cha mwisho cha wateule watakaopaa mbinguni bila kuonja mauti na kutukuzwa kwenye viti vya enzi vya utawala pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haya, mwingine ni Musa. Yesu pia ni yule nabii ajaye ulimwenguni. Musa aliyekufa. Elia yeye alienda bila kufa. Musa yeye alikufa kwanza, akaonja mauti kwa ajili ya kuwapatanisha wale watu. Anawapatanisha na Mungu. Mungu sasa wewe utalamba utalamba. Mungu nipe niende Kanaani nione hata ile nchi nzuri. Akaambia wewe utakufa. Maana hawa watu sema mimi na upendeleo. Hata wewe mtumishi wangu hautasalia. Musa ni nabii aliyeongea na Mungu uso kwa uso. Akawa mjumbe wa sheria na pia muombezi wa rehema kwa taifa lake. Asante, nashukuru. Nahitimisha. Kwa hiyo kilele cha kazi yake akafa, baadaye akafufuliwa na Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na alikufa kwa kuponzwa na Waisraeli. Kwa hiyo anaonyesha, anamtia moyo Yesu kwamba usiwe na wasiwasi, ukafe kule Yerusalemu, maana Mungu atakurudisha. Yule aliyenifufua mimi atakurudisha na wewe pia. Bwana asifiwe sana. Kristo mwenyewe ni shahidi wa tatu kutoka mbinguni. Alipopanda mlimani alikuwa ni shahidi wa dunia, ni mwanadamu. Alipopanda mlimani akabadilika, akawa na uso kama jua, nguo nyeupe.
Yeye sasa ndiye mpatanishi kati ya Mungu na ulimwengu, akawa ni lightning conductor. Kwa hiyo ule utukufu kaonekana, uliokuwa ndani ukatoka nje, ukakutana uliotoka angani, Yesu akang'aa, anawaombea watu wake, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Wakati Elia na Musa wale wenzake wawili wanakaa upande huu na upande huu, wanajadili naye Kristo juu ya mpango wake wa kwenda Yerusalemu ili kuteseka na kufa kwa ajili ya taifa lake. Lakini wanadamu wote, Bwana asifiwe sana, wataokolewa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo niishie hapa. Nadhani shahidi wa nne ni Baba mwenyewe anaposhuka anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Injili imekamilika, mtihani umetolewa, marking scheme imetolewa. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio kanisa la Mungu. Hilo ndio kanisa la Mungu la siku za nini? Za mwisho. Hapo ndipo subira ya watakatifu washikao amri za Mungu na imani ya nani? Tusimame tuombe. Nisamehe nimekuwa mrefu sana hata sikuruhusu hata maswali. Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya hili somo. Tunapoingia katika kipindi kingine, Baba, endelea kutufundisha na kutuelekeza ili tukufahamu wewe vizuri. Tukisha kufahamu wewe, utatubadilisha tufanane nawe. Siku moja utakaporudi, wengi wetu, wengine watakufa, ukatufufue na kutubadilisha. Wengine watakulaki, ukatupaishe tukiwa hai, tukuone ukirudi mara ya pili, utakapokuja kusimamisha huo ufalme. Na kisha tutakapofaulu mtihani hapa duniani, tuungane nawe katika chuo kikuu cha mbinguni. Tunaomba na kuamini kwa jina la Mtakatifu Mkombozi wetu, amina.